فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Dada yangu ambaye kwamba umeuliza swali lako kwa njia ya klipu kuhusu masala ya bwana yule ambaye kwamba alikuwa hataki kufanya kazi na hatima yake akachukua pesa za mtu kwa kumlaghai laghai, akaambia atamletea gari, hakumletea. Na kuna nyumba ambayo kwamba imejengwa kwa pesa ya zaka kwa jina la watoto wake, kwa sababu walikuwa hawana pa kukaa, yaani nyumba imejengewa watoto kifupi. Je, iuzwe ili alipe au vipi? Jawabu la, nyumba haiuzwi kwa sababu si yake. Nyumba ni ya watoto, mali ya watoto. Na pamoja na kwamba kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema kwamba anta wa maluka li abik, kwamba wewe na mali yako basi ni miliki ya baba yako, ni wa baba yako. Haijakusudiwa hivyo, maulama wanasema yani ni katika kutumia. Kwa mfano mimi nina pesa zangu, baba yangu ana cha kutumia, hata akichukua ile pesa kaenda kutumia haulizwi, lakini sio kwamba auze miliki yangu. Miliki yangu haiwezi kuuza. Umefahamiana eh? Kwa hivyo nyumba haiuzwi, yeye mwenye majukumu yake, mkipenda kumchangia kama kipo atachangiwa, alipe, hakuna, lakini nyumba ile haiuzwi mpaka watoto wawe wakubwa wenyewe, tena kwa ridhaa yao watafanya watani. Lakini sasa hivi madamu watoto bado ni wadogo, hawajawa na khiari, hawajawa na maamuzi, wala hawajawa na fikra yote, nyumba haiuzwi. Wallahu tabaraka wataala a'lamu wa ahkam.